Le. Mani wata ina bitie. Lo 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 lo. Mbatizaji na mixie. Le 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 le. Kombinenga ina flexie. Lo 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 lo. Flexible ina kombie. Wife material. Wife material. Window wife material, eh. Window wife material. You look sexy in a video. Wife material. Good sound in a radio, eh. Window wife material.
My African beauty, my sweetie, yo.
Wife material.
My sugar baby, sweetie baby, yo. Oh.
Window wife material.
You make me feel good, oh, good, oh.
Wife material.
Hata unavyotembea.
Window wife material. She's final, I swear to God, oh. She's mama material, wife material, good oh, good oh, rokoto. Sweetie, baby, baby, love it. You're not after money, nikataka tuoane, mpaka pete tuvishane. Ai, kukupenda si vibaya, baby, kuwa na tabia mbaya, lady. You look good in a video, I sound sexy in a radio. Sio best in stereo, stereo da acha leo tu enjoy mi na we tujidai, ni kupeleke Dubai na wa kikoto furahi, nikupeti peti pole pole mama, unipeti peti sweetie, nikupeti peti baby baby, unipeti peti mama. Wife material,
Wife material.
Window wife material, eh.
Window wife material.
You look sexy in a video.
Wife material.
Good sound in a radio, eh.
Window wife material.
My African beauty, my sweetie, yo.
Wife material.
My sugar baby, sweetie baby, yo. Oh.
Window wife material.
You make me feel good, oh, good, oh.
Wife material.
Hata unavyotembea.
Window wife material.
I go crazy. I go, I go, I go. You are my sweetie tomato, sweetie tomato. I
Sweetie, sweetie. Nasema baby, baby, baby. Sweetie, sweetie. Nasema baby, baby. You make me feel good, oh. Hata kama sina escudo. Sijaimba tu pogo, nami mkaguru si mgogo. Yeah, my wife is good, oh. Yeah, my wife is good, oh. Ndio maana kila siku nipo naye, kwenye shida raha mimi nipo naye, hawezi kwenda mbali ndugu washangae, sifa zake zimefanya nimuoe. Sweetie, sweetie, you make my heart go pwi pwi pwi. Beauty, baby, umenifanya niwe king king king.
Wife material,
Wife material.
You make me feel good, oh, good, oh.
When your wife material.
You look sexy in a video.
Wife material.
My African beauty, my sweetie, yo.
When your wife material.
Good sound in a radio, eh.
Wife material.
My sugar baby, sweetie baby, yo. Oh.
When your wife material.
When the wife material, eh.
Wife material.
Hata unavyotembea.
When your wife material.
EBYZAN, utamchukua mwanamke huyu Stella kuwa mke wako wa ndoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu?
Utamtia moyo, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Utamshirikisha mali yako yote ya duniani, ukiacha wengine wote, utakaa na huyu peke yake tu, maadamu mnaishi wote wawili.
Ndivyo nitakavyofanya.
Tafadhali, walio na ndoa zao, waliofunga, naomba wasimame. Waliofunga na ndoa zao, naomba wasimame. Kama una ndoa yako umefunga, simama. Huna ndoa wewe kaa tu, wala haina shida. Umefunga ndoa, basi simama. Asante sana, asante sana. Swali hili ni kwa ajili yenu. Ninyi mnaoshuhudia ahadi hizi, mtakuwa waaminifu katika ndoa zenu na kufanya kila mwezalo kuwasaidia hawa wawili kudumisha ndoa yao? Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada. Naomba mketi. Na wale ambao ni nani wanawaleta mwanamke huyu na mwanamume huyu waoane? Nani wanawaleta mwanamke huyu Stella na mwanamume huyu waoane? Wazazi au yeyote aliyeteuliwa kuja kulikabidhi mkono bwana harusi na bibi harusi, naomba aje. Unamruhusu Ebizan amuoe Stella?
Ndiyo, ninamruhusu.
Asante. Naomba mketi. Naomba mshike rafiki yako mkono. Kisha mshika, basi tutasikia unachosema.
Stella Pius Mbwilu, kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Vigelegele.
Mimi Stella Pius Mbwilu na kuchukua wewe EBYZAN Peter Mokiwa kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Wanaachiana, halafu naomba pete. Tuombe pete tuziombee. Ukurasa wa 167, tuombe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana Ee Bwana, usikie kuomba kwetu.
aliyeziumba mbingu na nchi. Kilio chetu kufikie.
Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Na tuombe. Ee Bwana, tunakuomba uzibariki pete hizi ambazo tunazileta mbele yako. Wajalie hawa watumishi wako, kila mmoja atakayevaa akae na mwenziwe kwa uaminifu, wapendane mpaka kufa, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen. Atachukua pete Bwana EBYZAN na kumvisha rafiki yake pete na kusema kitu juu ya hiyo pete ya bibi ya Stella.
Stella, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kufa, hata kifo kitakapokutenganisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Stella atachukua pete na kumkabidhi na kumvisha mwenzake na kusema maneno machache. Juu mkono.
EBYZAN, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu.
Kwako hata kifo kitakutenganisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Naomba mpige magoti. Tuombe. Mungu wa milele, Muumba watu wote na kuwahifadhi, mtoa mema yote ya rohoni, asili ya uzima wa milele, waineni hawa watumishi wako msaada wako, mwanaume huyu na mwanamke huyu tunaowaoza kwa jina lako, ili wayatimize maagano walioagana kwa dalili ya pete hizi, wakae daima katika kupendana na amani kamilifu, wakizifuata sheria zako kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Wainue juu kabisa.
Mungu aliyewaunganisha mwanadamu asiwatenganishe, kwa sababu EBYZAN na Stella wamekubaliana katika ndoa takatifu, wakakiri hayo mbele ya Mungu na mkutano huu kwa kupeana yamini na kuahidiana, wakaonyesha hayo kwa kutoa na kupokea pete na kwa kushikana mikono, na wanena kuwa mume na mke, kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu awabariki, awahifadhi, awalinde. Bwana awaangalie kwa wema na upendo wake, awajaze wingi wa baraka ya Roho na neema, mkae pamoja katika maisha haya na hatimaye muwe na uzima wa milele. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Washinda mlilieni pamoja, imani yenu yote iwekeni kwa Mungu, msiweke kwenye vitu, shetani asijeona akipiga hivyo vitu, imani itayumba, imani yenu ikiyumba.
Ndugu zetu kutoka hapa Gairo wapo, basi inapendeza kweli kweli leo, sio mchezo. Basi wewe hapana chezea Ebi bwana. Vigelegele jamani, vigelegele. Vigelegele jamani, vigelegele. Zikachangamka kweli kweli leo. We. Ingia na staili kutoka Nigeria. Bi harusi naye anasema hivi, haiwezekani, atakuja hivyo hivyo. Hebu naomba niletee msafara wa bi harusi. Mke wake hataki masiala, anakwenda kuchukua mali yake. Piga kelele. Sio mchezo. Hakika. I say. Jamani, tuwapigie makofi na vigelegele. EBYZAN, popote ulipo. EBYZAN Mokiwa, kijana mtanashati, kijana mpole, handsome boy asiyejua kununa na mtu bwana hata siku moja. Mkono juu wa kulia, makofi mengi na vigelegele. Alafu unajua bwana harusi anaonekana ana shauku sana. Ana shauku sana ya shughuli, kwa sababu kuna wengine wanakuwa unafika ndani unanuna, unanuna, umeng'oa jino wewe unanuna nini? Hii ni siku ya furaha. Kwa hiyo bwana huyu anapoonyesha furaha, hata nyinyi muda wote mtakuwa mnafurahi. Uongo jamani? Hebu tupige kelele tafadhali. Inapendeza sana. Huyu ndio kijana leo ameweza kuingia kwenye nyumba ya Mzee Mbwilo na amepokelewa kwa heshima kweli kweli. Mzee Mbwilo amekubali, amesema kweli nimepata bwana mwema kabisa ambaye ameingia humu ndani. Kwa maana leo huyu ni mtoto wa Mbwilo, sio tena mtoto wa Mokiwa. Inapendeza, inapendeza jamani. Wazazi, kijana mwema sana, hongereni. Baada ya hapo niseme kitu kimoja, naomba nimtambulishe kwenu bi harusi. Tafadhali bi harusi, simama kidogo mbele hapo. Jamani, huyu ndio Bi Stella Mbwilo. Mmemwona eh? Huyu ndio alikuwa anasababisha bwana hata kazi zenyewe anashindwa kuzifanya vizuri. Kama peni ilikuwa inatakiwa iende kulia, basi anaenda Kiarabu anarudi kushoto. Makofi mengi na vigelegele. Huyo Bi Stella Mbwilo ni mrembo ambaye haijui saluni hata siku moja. Ni urembo wake binafsi kama unavyomuona, na wala hajui hata kujikoboa koboa. Unavyomuona ni rangi yake asilia. Mshangilieni kwa makofi na vigelegele. Ni mtoto ambaye ametunzwa, ametunzika.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mabibi na mabwana, naomba niwakaribishe jioni ya leo kati yetu ya EBYZAN na Stella ambao wametukusanyisha jioni hii ya leo hapa katika ukumbi wa Tubela. Naomba tujisikie tuko katika kitu ambacho sisi sote tumeshiriki kukifanikisha. Naomba niseme kwamba kila kitu kiko katika udhibiti ulio sawa, usafiri na usafirishaji mzuri, mapambo nafikiri mnaona yako vizuri, Ulinzi uko vizuri, waleti zenu mnaweza mkaweka tu hapa, hakuna shida. Mambo yote yamekuwa controlled, chakula kiko kwenye control nzuri. Naomba niwakaribishe wote tufurahi kwa pamoja, mabibi na mabwana ambao tumefika katika sherehe hii ya leo. Kwa matamshi haya, kwa niaba ya kamati kuu ambayo ilikuwa ikiratibu mambo haya na kwa niaba yangu mwenyewe, naomba niseme kwamba kirasmi niwakaribishe tufurahi kwa pamoja. Asanteni sana.
Asante mwenyekiti, naomba na kamati yako nzima ije hapa studio, walete wanakamati. Studio, asante sana. Wanakamati mupo? Kamati hai hoi. Hebu piga kelele nisikie kwanza. Tupate picha ya ukumbusho. Alafu baada ya hapo nitamuita tena mwenyekiti hapa atambulishe kamati muhimu tu. Alafu aseme kama ni zawadi yenu inatajwa hapa hapa mbele leo mapema. Ili kama hamna zawadi basi wengine nao hawaleti. Sadaka studio, twende kazi. Tena tunapiga picha huku mikono tunafanya namna hii. Twende. 1 2 3, twende. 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 Patie maharusi iko kisu ili waweze kukata keki. Si kwa ajili ya kuchinjana, hapana, wakate keki tu. Kigeuzeni vizuri kama vile vile mama si unajua unavyokataga nyama eh? Manake baba hajui, yeye anajua kula tu. Ila kina mama mara nyingi mnafundishwa tangu nyumbani kupika. Sogeza hapa. Sogeza hapa. Sogeza juu kidogo. Hii inayokatwa hapa chini hapa hapa. Hapa hapa. Sogeza hapa kidogo. Sodakta hapo hapo mpaka niseme kateni ndio mnakata. Sawa jamani? Studio, punguza hasira. Tunakwenda kwa uwezo wa Mungu jamani, keki inakatwa. Isipokatika shetani ashindwe na alegee, na tumuhitaji kabisa eneo hili. Kwa jina la Baba, teremsha kisu. Na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunakata keki. Naomba nisikie vigelegele na makofi. Tuwashangilie maharusi. Baada ya hapo basi studio, punguza hasira. Naomba tafadhali matroni katakata keki hii ya juu hapa vizuri vizuri kabisa. La Kimarekani, lakini mtu anajua kabisa yuko kavaa gauni la Kimarekani. Sawa jamani? Mgeukianeni. Jamani, naomba tuwashuhudie maharusi tuwaone. Maana sasa hivi wao kama mapacha, unajua wanafanana leo kuliko hata siku za nyuma wakati wanasalandiana. Tazamaneni usoni, tazamaneni usoni. Kazi ya nini macho? Atakayeanza kucheka ndio anaanza kumpigia misele mwenzie. Bibi harusi kacheka wa kwanza eh. Haiwezekani, lakini bwana harusi ndo alianza. Twendeni. 1, 2, 3, kwa staili yoyote mnalishana. Makofi na vigelegele jamani. Raha kweli kweli. Mchumu sasa, mbona tuone kwa mchumu? Umeshamchumu? Sijaona. Rudi tena. Mwa mwa mwa, hiyo sasa ya Kimarekani. Safi kabisa. Jamani, niseme kitu kimoja kwa sababu kuna wengine inawezekana waambia kila nikisema vigelegele upande mwingine wapige vigelegele. Wambea mpo? Asimaanishi Wanyakyusa hapana. Wambea mpo? Kama mpo toka nje. Naomba nisikie vigelegele. Kumbe walikuwepo. Baada ya hapo naomba best man na matroni mlishane. Mlishaneni kwanza. La. Na sisi Wakristo mara nyingi wanakuwaga ni wenyewe tu. Sasa simngetoa hiyo sahani kidogo, maana itaharibu haribu picha. Hebu kumbusheni kidogo enzi zenu ilikuwaje? Best man na matroni. Makofi na vigelegele kwao. Nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Asante sana, asante sana. Baada ya hapo naomba tafadhali bwana harusi kamata kipande kimoja cha keki pale. Nenda kachukua mwenyewe. Nyinyi vijana wawili njooni huko. Njooni huko. Hapo siku hizi yale mambo ya kizamani zamani yale hayapo. Siku hizi tunafanya tu kama upendo nini. Mtaona wenyewe. Njooni hapa vijana wangu. Nyinyi simameni hapa ili kule paparazi hawezi kuwaoneni vizuri wakati mnalishwa. Simameni hapa. Wewe njoo huku. Njoo. Sogea huku basi. Mbona umekasirika sana? Au naye CCM, maana CCM umeshindwa kweli wengi safari hii. Chadema ndio wanaongoza. Acha, lakini hapa kuna mheshimiwa pia. Sije nikapigwa ngumi, sijui ni wa tiketi gani. Asante sana. Haya, bwana harusi au mheshimiwa mwenyekiti, maana tayari ulishatawazwa wewe. Mwenyekiti wa serikali za mitaa ndio huyu bwana leo, bwana harusi.
Naomba tafadhali, hebu angalie mtoto yupi hapo utamlisha. Taratibu taratibu studio, hebu angalie mambo yanakwendaje kwendaje. Mlishe vizuri, ehe. Namna hiyo. Makofi mengi na vigelegele.
Bwana Yesu ni tegemeo langu na tena ni uzima wangu.
Asante sana. Siku hizi mambo ya kizamani hayapo ya kusema eti kwamba utazaa mtoto wa kike, sijui utazaa wewe. Mungu acha masialo, nampangia Mungu wewe. Wewe bwana tayari ameonyesha upendo wake kwa mtu yoyote, hata mpita njia. Ukienda kuomba maji ya kunywa kwake umepata, ukienda kufanya kitu fulani umepata, lakini usiende kwa majungu. Mwenyezi Mungu hapendi kitu. Makofi mengi na vigelegele tafadhali. Naomba tafadhali bi harusi, ni wakati wako. Best man kamata kipande kimoja, mpe bi harusi. Mpe mkononi. Sija kumlisha, si ruhusa. Taratibu kabisa. Unamlisha mtoto yupi? Hata ukitulia kule, haya shauri yako, mimi sihusiki. Haya, twende. Mlisha sasa. Makofi mengi na vigelegele jamani. Ah, mwanamke simama imara. Asante sana. Ujumbe umesikia? Simama imara. Haya, wakabidhi wazazi wako. Nene nasema omoyo. Wape mikono baraka njema wazazi wako, wape mikono. Shangilieni tafadhali bi harusi na bwana harusi. Inapendeza kweli kweli hapa. I say sio mchezo. Nene nasema omoyo. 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 Asante sana wazazi, naomba taratibu tuteremke kwenye viti vyetu. Naomba mrudi huko sasa. Wazazi, poromoka kwenye viti vyetu taratibu. Studio, punguza hasira. Asante sana. Naomba umpe bwana harusi. Mpe bwana harusi. Bi harusi ana furaha mpaka akajisahau akajua send off. Safi kweli kweli. Haya, wakabidhi wazazi wako bwana wale. Wazazi, mpokeeni kijana wenu. Hongereni sana kwa kupata kijana mwenye heshima namna hiyo. Makofi mengi na vigelegele tafadhali. Namna hiyo. Kwa neema hakuna Mungu kama wewe Bwana. Kwa rehema. Asante sana studio. Naomba wazazi sasa mkae kwenye viti vyenu. Mkae kwenye viti vyenu namna hiyo. Inapendeza. Kamati, naomba upokee hiko kipande cha keki kama ni zawadi kutoka kwa maharusi kutokana na kazi nzito ambayo umeifanya. Nyanyua juu. Nyanyua juu hiyo keki. Makofi mengi na vigelegele tafadhali kwa kamati. Nenda sasa huko tunacheza, tena tunacheza huko.
Kuku waenda wapi? Oh, Maria na zurura, mtoto mzuri, puri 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 paka sura. Maria tulia, sikia mzuri hatakiwi kuzurura, ongea na mapedeje upewe takorora.
Jamani taratibu, sio tukaumizana huko.
Maria hapa Dar es Salaam tena ni maarufu kama jiji la Makamba.
Pole pole jamani.
Mapedeje kama sisi wote tunoramba, kisura kama wewe lazima upewe takorora. Korora korora Maria, chi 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 chi. Maria korora. Jowe asamora nikamona na muka.
Haya twende sasa.
Jowe asamora nikamona napita chica morenita uri baba kama sinyorita.
Aise. Studio asante sana. Studio asante. Asante sana. Hiyo iliyobakia nenda kanywe wewe. Kwa heshima na taa nzima usiweke pale, nenda kanywe wewe mwenyewe. Kwa heshima na taa nzima, wala sio mbovu. Studio, punguza hasira, punguza hasira. Kila mgeni mwaliko, surprise kwenu ni kwamba mmeweza kutimiza mambo ambayo Mwenyezi Mungu ndio anayataka. Alafu uzuri wake, tarehe mlioipanga ya harusi yenu haipishani kabisa na shughuli ambayo inakuja mbele yetu ya Bwana Yesu Kristo kuzaliwa, kumbukumbu zake. Hivyo basi nasema kwa hongera hii tunazindua kinywaji chetu Kwa kuashiria kwamba Krismasi mbele ni njema zaidi kwa jina la Bwana Yesu. Sawa? Nitahesabu 1 mpaka 3. Nikisema cheers unagonga na jirani yako, unakunywa mwenyewe. Kama ni mkeo umnyweshe, asiyekuhusu usimnyweshe. Ukimnywesha asiyekuhusu, ukipigwa mimi simo, hayanihusu. Sawa jamani? Hao ni wenyewe, ndio maana nikwambia hivyo. 1, weka vizuri kinywaji. 2, 3, cheers! Gonga. Gonga na jirani yako, kunywa mwenyewe. Gonga na jirani yako, kunywa mwenyewe. I say, kumbe ni raha kweli kweli. Asante sana. Wageni waalikwa, naomba mkae kwenye viti vyenu. Ningependa wazazi ndio muongoze jahazi hili. Wazazi muongoze hili jahazi. Lakini naomba tafadhali tufuate maagizo ya moving camera, kwa sababu moving camera anaposimama ndipo na sisi natakiwa tupite vizuri. Kinyume na hapo unatokea kisogo. So ukitokea kisogo sije tukalaumiana. Oh, mbona mimi nimetokea kisogo sijatokea. Huku tunacheza bwana. Jiachie kweli kweli leo. Alafu tunamzunguka mtu wa video, tunamzunguka. Wazazi wa mbele hapo tusimame, tunagonga na wenzetu wanakuja. Wa mbele tu. Ni wa mbele tu hao. Hao tu wa mbele hapo. Haya huku tunanyosha, tunanyosha, tunakwenda. Tunanyosha huku tunakwenda. Tunagonga na wenzetu tunakwenda tunarudi. Wao mbele tu. Ni wazazi tu. Ni wazazi tu. Wageni waliko msiende, ni wazazi tu.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa maana bila yeye kunipigania hakika hakuna ambacho kingewezekana hapa. Changamoto ni nyingi, tulikuwa tunakimbizana na vitu viwili kwa wakati mmoja. Na wakati tunafanya haya mambo nilikuwa namwambia mke wangu, mimi nilimshika mawili na moja aliniponyoki. Nimefanikiwa sana. Nimekuwa mwenyekiti mtaani, lakini pia leo namuoa huyu mpenzi wangu. Nampenda sana. Bila kupoteza muda, nataka nifanye utambulisho sasa kwa familia yangu. Msimame muwapungie mkono. Nitafata baba mkubwa na mama mkubwa. Ninaomba msimame muwapungie watu mkono. Baadaye ninakuja kwa baba mdogo. Naomba usimame pia uwapungie watu mkono. Sasa ninakuja kwa mama mkubwa upande wa mama. Naomba usimame uwapungie mkono. Pia na baba mkubwa naye asimame wapungie mkono. Ninakuja kwa mama mkubwa mwingine pia upande wa mama. Naomba usimame uwapungie mkono. Wote wawili. Asimame na mwingine tena, maana ina mama wakubwa wengi kweli kweli. Basi ninakuja sasa hivi kwa mama mdogo. Naomba usimame uwapungie watu mkono.
Habari za jioni. Wakubwa shikamoni. Wadogo mambo. Naomba nianze kutambulisha. Napenda kumtambulisha baba yangu mzazi Mr. Pius Mbwilo. Naomba usimame upungie mikono.
Wajomba zangu wote naomba msimame. Diki usisahau. Natambulisha kaka zangu wote, naomba msimame, mko wengi lakini naomba msimame mpungie wageni mikono. Pia dada zangu wote naomba msimame. Na wadogo zangu wote naomba msimame mpungie wageni mikono.
Na mkiyashika sana hayo, nasema hakika ndoa yenu haitayumba. Ndio hayo ambayo ninapenda kutoa nasaha jioni ya leo. Na ahadi zote zile mlizoziahidi kwenye ndoa ile ni zamana, watu wamesikia na pia Mungu amesikia, naye Mungu atazifuatilia. Kwa hiyo mimi ninasema kwamba tusije tukasikia, hebu ili nasema tusije tukasikia sijui kuna tatizo gani, sijui wanataka kuachana. Mimi nimesikia leo wakiahidi kwamba hawataachana mpaka kifo kitakapo watenga. Jamani, nimeambiwa fupi sana. Jamani, namshukuru MC aliyenipa nafasi. Mimi ni baba yake mkubwa, niko kule Tanga. Naitwa Mokiwa.
Mokiwa, usiondoke kwanza bwana Mokiwa. Wewe kutoka wapi? Tanga. Wazigua. Sasa naomba jamani, huyu simuondoi hapa mpaka mje. Unajua huku kuna Tanga alafu kuna Gairo. Sasa naomba mje wa Gairo, wa Tanga, nani wote njooni hapa ili mumgomboe huyo. Studio walete.
Kingine ninachotaka kusema katika nyumba yenu, kitu kikubwa kabisa katika nyumba ni upendo. Na upendo hauletwi na mtu mwingine kukuambia wewe umpende huyu, huyu umpende huyu. Hakuna. Watakayeleta upendo sababu umpende huyu, umpende huyu ni waongo. Upendo ni wewe na mume wako, ni mume na mke basi. Ukisema utegemee upendo kutoka kwa mtu aje akuunganishe, na hata mkikosana, ukisema uende kwa rafiki yako akupe usuluhishi, umeumia. Mkikosana, kaa na mume wako, sema samahani mume wangu. Ukikosana, kaa na mke wako, sema samahani mke wangu. Nyumba yenu itaendelea vizuri sana. Mkishindwa wenyewe, nenda kwa mwinjilisti. Mwinjilisti ukiona hawezi wezi, nenda kwa mchungaji. Na ukienda kwa mchungaji huwa hawashindwi. Wachungaji hawashindwi hata siku moja. Hakuna aliyekwenda kwa mchungaji akashindwa. Hawezi kuniambia mtu hata mmoja aliyekwenda kwa mchungaji akashindwa hapo. Kwa hiyo ukienda kwa mchungaji na imani kabisa hutashindwa na nyumba yenu itakuwa safi, imara, utashangaa. Kwa kusema hayo msema, nipe muda mfupi wa kusema, lakini naomba mzingatie maneno yangu. Kuna watu wengi wameshindwa ndoa zao kwa sababu ya hizo fedha.
Kwa hiyo naomba sana sana sana, toeni sadaka kanisani mnapopata kipato kikubwa, nendeni kanisani kupalilia ndoa yenu, ndoa itaenda vizuri sana. Nashukuru sana MC.
Asante baba. Kwa kuwa neno la Mungu muda wote linasema kwamba upendo ndio silaha njema. Ndivyo babangu, eh? Basi niseme kitu kimoja. Kwanza mimi nilipenda sana wakati unazungumza maneno yako, mpaka nikajisahau kama kweli nilikwambia nataka kwa ufupi. Nilikuwa naona inaenda kiurefu, lakini mimi nimekaa tu nasikiliza neno. Neno limenichoma kweli babangu. Lakini niseme kitu kimoja. Naomba niwakaribishe wanafamilia waje hapa kukupokea. Umefanya kazi nzito sana. Wanafamilia karibuni sana. Studio, punguza hasira kidogo. Punguza hasira kidogo. Naomba trumpet nileteni familia mpaka ifike hapa. Alafu baada ya hapa nitasema kitu kimoja kizuri sana. Karibuni na upande huku, karibuni jamani. Tucheze na ndugu zetu hapa.
Le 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 le. Mani wata ina bitie. Lo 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 lo. Mbatizaji ina mixie. Le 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 le. Kombinenga ina flexie. Lo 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 lo. Flexible ina kombie. Wife material. Wife material. Window wife material, eh. Window wife material. You look sexy in a video. Wife material. Good sound in a radio, eh. Window wife material.
My African beauty, my sweetie, yo.
Wife material.
My sugar baby, sweetie baby, yo. Oh.
Window wife material.
You make me feel good, oh, good, oh.
Wife material.
Hata unavyotembea.
Window wife material. She's final, I swear to God, oh. She's mama material, wife material, good oh, good oh, krokoto, sweetie, baby, baby, love it. You're not after money, nikataka tuoane, mpaka pete tuvishane, ai, kukupenda si vibaya, baby, ukuwa na tabia mbaya, lady. You look good in a video, I sound sexy in a radio. See, sio best in stereo, stereo da acha leo tu enjoy mi na we tujidai, ni kupeleke Dubai na wa kikoto furahi, nikupeti peti pole pole mama, unipeti peti sweetie, nikupeti peti baby baby, unipeti peti mama.
You make me feel good, oh, good, oh.
When the wife material,
You look sexy in a video.
Wife material.
My African beauty, my sweetie, yo.
When the wife material,
Good sound in a radio, eh.
Wife material.
My sugar baby, sweetie baby, yo. Oh.
When the wife material,
When the wife material, eh.
Wife material.
Hata unavyotembea.
When the wife material.
Kirudi basi unarudia njia hii hapa. Karibuni sana wazazi wa bi harusi. Karibuni.
Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko. Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu.